Tunayafungua macho yetu ili tuone makosa ya wenzetu, na ukizingatia tumepewa macho mawili, badala ya kuona yaliyo mema na mabaya kidogo, tunaona yaliyo mabaya na machache mema. Hili linafaa, hili halifai. Attention ya kwako yote inahamia kwa yasiyofaa. Hapana, katika ukimya na katika utulivu tukajenge mahusiano na Mwenyezi Mungu. Lililohitaji la moyoni, kamfahamishe Mungu Baba kupitia sala na dua zako. Ni muda gani? Ni muda gani mzuri wa kuomba? Ni muda gani unaofaa wa kusali? Nilikuwa namsikiliza rafiki yangu mmoja, akawa anaongelea muda mzuri wa kuomba, akaongea na akatoa sababu za kutosha. Alipomaliza nikasema mimi nitasali, nitaomba kwa ule muda nitakapopata ukimya na amani moyoni wa kuongea na Mungu aliyeniumba. Dunia ina makelele mengi sana, dunia ina sauti nyingi mno, mafundisho ni mengi mno, kuna stori za kutosha sana. Amka saa 2 asubuhi ndio muda mzuri sana wa kuomba. Amka saa 8 usiku ndio muda mzuri wa kuomba. Tunataka kumwekea Mungu limitation kwamba Mungu atasikia maombi yetu itakapofika mchana wa saa 6. Ole wao wafundishao hayo. Kuna utulivu muda gani? Ni muda upi Mungu atasikia maombi yetu? Katikati yako wewe na usikivu wa Mungu kuna beria gani iliyowekwa hapo katikati? Kama sio dhambi zetu tunazofanya, kama sio maasi tunayoyafanya, kuna beria gani kati yako wewe na masikio ya Mwenyezi Mungu asije akasikia maombi yako katika ukimya? Nani kasema kwamba lazima ninyanyue sauti ili mjue kwamba naomba, ili Mungu ayasikie? Na nikiomba kimoyomoyo, ina maana Mungu hatasikia. Wapendwa kanisa, kina kaka na kina dada, ifike wakati basi tukomae katika imani yetu na tujue inayotakiwa ni ipi na inayotufaa ni ipi. Tusimwekee Mungu limitation, kikwazo kwamba ikifika huu muda, wewe mbingu iko vizuri, na jehanamu kukoje? Wakati huu mbingu liko wazi kusikia. Nani kasema? Ikifika saa 7 kuna mpenyo, kuna breakthrough, na ikifika saa 2 usiku kuna nini? Tutasikiliza sauti, tutawasikiliza wanenaji mpaka lini? Na kutokutambua dhamira kuu ya Mungu kutuhusu sisi. Purpose ya Mungu anahitaji sisi tuwe na mawasiliano naye. Uliyeko hai, mwanadamu aliyeko hai anahitaji mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Muda gani? Nakwambia muda wowote. Umeshtuka usiku wa manane, saa 6 umeshtuka, unaamka, unakaa, pata nafasi, tengeneza muda, ongea na huyu Mungu, mbona atakusikia? Uko barabarani unaendesha gari yako, uko barabarani unatembea, nafsi yako inahitaji kuongea na Mungu. Go ahead, ongea naye, mbona atakusikia? Tuepukane na vishawishi vya kimafundisho, lakini tufahamu kwamba hitaji letu tutalipeleka mbele ya Bwana katika ukimya na katika utulivu, na amani iwepo. Utakapojikuta una amani, unaandika mtihani, wewe ni mwanafunzi uko darasani, unaandika mtihani, ghafla unapata amani. Ngoja niombe kwa ajili ya hili hapa, kwani mpaka upige magoti? Anayesimamia mitihani atakutoa nje, kwa sababu atashinda kukuelewa huyu naye anafanya kitu gani.